Kundi la watoto wahalifu linalofahamika kwa jina la Panya Road limekuwa tishio katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kundi hilo linalofanya matukio ya kihalifu limekuwa likipokonya mali za raia na kupiga watu vitu vyenye ncha kali, watoto wanaokadiriwa kuanzia umri wa miaka 14 hadi 15 na kutembea kwa pamoja kati ya 20 na 40 kwa pamoja. Hapa ni Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, eneo linaloarifiwa watoto hao walitenda uhalifu kwa kuiba na kuumiza watu wasio na hatia. DW imefika eneo hili na kutaka kufahamu kwa kina matukio ya kiuhalifu yanayofanywa na watoto hao.
Baada ya kuingia mle ndani ikawa ameanza yule mmoja ananiambia kaa chini. Sasa mimi nimuulize ukae chini wewe umri huo unaweza kuniambia mimi nikae chini kwa sababu ni vijana wadogo tu. Mimi nikae chini umri huo ndugu yangu. Hapa kwamba kaa chini, nikamwambia wewe huwezi kuniambia nikae chini wewe. Mwenzie kawa amechomoa upanga, kaanza kurusha upanga kwenye kichwa. Sasa alipotupa upanga kwenye kichwa mimi ikabidi nimebonyea kidogo akawa amepiga kwenye mkongo. Yule mwenzake naye akawa anarusha upanga. Aliporusha upanga kidogo ikabidi wale watoto nianze kwa sukuma sukuma hivi, yani ni baada ya kuhangaika naye.
Walituambia tu tukae chini, nilikuwa na wenzangu, ndo wakachukua simu afu wakanipiga, ndo wakaingia dukani wakampiga huyo mbaba, meza wakapanda na huku juu.
Huyu hapa watu wamelizunguka. Nageuka tu nyuma, la kwanza panga la hapa. Wakawa wamenizunguka pale kati. Wakawa yaani bila maelezo bila nini, ni kushambulia tu. Kwa pale nikashapagawa na panga, damu zinatoka. Nikatafuta upenyo tu ili nipate chance niwatoke pale. Ta chance nikakimbia, ndio nilipotoka mimi wakaingia dukani kabisa wakamwingia.
Kufuatia mkasa huu, serikali ya Tanzania imesema inafanya uchunguzi kubaini mtandao mzima wa makundi hayo ya watoto wanaofanya uhalifu, makundi ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara nchini Tanzania. Tabu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kunduchi Mtongani, anaeleza hatua wanazozichukua mtaani kwake.
Umeanza muda mrefu kwenye mitaa. Kwenye mtaa Mtongani kuna vikundi kama 9, 8 vya ulinzi shirikishi. Isipokuwa siku ile wale walitime wale kufika mapema kabla bado. Kwa sababu kwa kawaida ulinzi shirikishi unaanza kuanzia saa 4, 5 kuendelea mbele. Na wale wamefika kabla hata saa 3. Ndio maana watu wamekuwa imetokea kitu kama kile. Na kama ingefika muda ule ambao wanakuwepo ulinzi shirikishi umeshaanza, singekuwa vile.
Wananchi wamekuwa na maombi kwa viongozi wa serikali na kwa jeshi la polisi la Tanzania kuhusu usalama wao pamoja na mali zao. Je, serikali na jeshi la polisi linasemaje kuhusu matokeo hayo?
Haraka serikali ya wilaya iliweza kuchukua hatua haraka iwezekanavyo, na mambo mengine ni kiusalama ambayo huwezi kuyazungumza hadharani, lakini kusema kwamba uchunguzi utaendelea kuhakikisha kwamba wale wanataka kufanya hivyo wasifanye tena na lisitokee jambo kama lile kwa namna yote ile. Na ukiangalia wale ni watoto, ni vijana tu wa umri huo mdogo hapo. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi tu ni kwamba na walezi wawajali watoto wao na wawalee watoto wao ipasavyo, wasiingie kwenye makundi mabaya kama hayo. Na vijana tuchape kazi ili kutengeneza fedha kwa ajili ya familia zetu, lakini sio kwa njia ambayo isiyo sahihi.
Watoto wako wangapi ni wahalifu? Na kama wapo wahalifu, kama hamna wahalifu, shukuru Mungu, endelea na mambo yako. Lakini kama kuna wahalifu, chukua hatua. Hatua mojawapo, kukanya. Kama haelewi, julisha jeshi tuweze kumhudumia.
Uwepo wa makundi ya watoto wahalifu Tanzania yamekuwa yakiibuka na kupotea. Vijana hawa bado haijafahamika undani wa chanzo cha uhalifu wanaofanya katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini serikali ya Tanzania imeahidi kuchukua hatua za dharura kutokomeza makundi hayo yanayofanya uhalifu kwa raia ili Tanzania endelee kubaki na sifa ya jina lake maarufu kama kisiwa cha amani.